Hapana mama zangu, mimi sina kosa lolote. Tafadhali naomba mnisamehe.
Huyu kijana ni mtanashati sana, tena anaonekana ana akili sana, atatufaa huyu.
Hapana, hapana mama zangu, tafadhali.
Kijana mzuri.
Tulia kijana, haukuja baharini kwa bahati mbaya na wala bahari haikukumeza. Ulikuja kwa kusudio maalum.
Hapana.
Huyu tutamtumia kabisa. Huyu ni mgeni wangu na si vinginevyo.
Sisi ndo samaki wenye hii bahari.
Hapana mama.
Bahari haijakumeza kwa bahati mbaya, na hii bahari wenyewe ndo sisi samaki. Kwa hiyo wewe ni mali yetu.
Hapana, huyu kijana ni wa kwangu, kwa sababu sisi pweza ni wachache sana. Umetoka duniani kwa ajili ya kuja kutufundisha na wala si vinginevyo.
Hiyo haiwezekani. Huyu ni wa kwetu sisi kaa. Kwanza mimi ndo wa kwanza kumuona huyu, kwa hiyo lazima aje kutufundisha sisi kwanza. Sisi hata maji yakiondoka, sisi bado tunaendelea kuitawala dunia. Huyu ni wa kwetu, lazima aanze kutufundisha kwanza sisi.
Kijana usijali, sisi samaki ndio wenye hii bahari, kwa hiyo utaanza kutufundisha sisi kwanza, kwa sababu sisi samaki ndo wengi.
Hapana, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Huyu kijana ni wa kwangu, nimeweza kumtoa baharini na kumleta hapa.
Sio kweli, huyu nimeanza kumuona mimi. Huyu lazima aje kutufundisha sisi kaa kwanza. Nyie inabidi mniachie huyu binadamu.
Achani! Nimesema acheni! Mnaniaibisha sana. Tangu lini samaki mkawa na tamaa kama za binadamu? Mwacheni kijana aende. Hamwezi kumtumia binadamu mmoja ninyi wote kwa wakati mmoja.
Haiwezekani na haitowezekana. Huyu kijana ni wa kwangu.
Hapana kiongozi, huyu nimeanza kumuona mimi, huyu ni wa kwetu sisi.
Mwacheni aende, alafu nitakupeni maarifa ya kufanya juu ya jambo lenu. Nenda kijana. Msiwe na shaka, binadamu huyu nitamsahaulisha yote na hatakumbuka chochote juu ya bahari, isipokuwa ni hivi, ili tujifunze tabia za binadamu. Kila mmoja wenu atoe mtoto wake mmoja wa kike waende kujifunza tabia za binadamu. Kila mmoja atafundisha jamii yake, na nyiwe wote mtakuwa mmekwisha jifunza tabia za binadamu. Nafikiri tumeelewana.
Ndiyo mtukufu mfalme.
Ndiyo mtukufu mfalme.
Love,
Rabeka mtukufu mfalme.
Kamdoli,
Rabeka mtukufu mfalme.
Mima,
Rabeka mtukufu mfalme.
Kutokana na makubaliano kati yangu mimi na wazazi wenu, tumeamua kuwapeleka mkaishi na binadamu ili mjifunze tabia za maisha ya binadamu, ili baadaye mrudi huku, kila mmoja wenu akafundishe yale aliyojifunza kule kwa wanadamu, kuifundisha jamii yake.
Na atakayewafundisha ni Mwalimu Dennis na sio mwalimu mwingine yeyote, kwa sababu yeye anajua vizuri tabia za majini, na yeye tunamwamini kwamba anaweza akawafundisheni nanyi mkaweza kuelewa tabia za wanadamu, na hiyo itakuwa kama mtihani kwenu, kwa sababu mtatakiwa mkirudi, kila mtoto mmoja aende akaifundishe jamii yake, na atakayefanya makosa atakuwa ameiangusha jamii yake. Nafikiri tumeelewana.
Rabeka mtukufu mfalme.
Kina mama, nafikiri tumeelewana.
Rabeka mtukufu mfalme. Mtukufu mfalme, nina swali.
Naam.
Sisi ni viumbe wa baharini, tunawezaje kuishi duniani tukiwa katika umbile hili?
Swali lako zuri sana. Msiwe na wasiwasi, nitakupeni dawa itakayokuwezesheni kuishi katika jamii za kibinadamu bila kujulikana, ila kwa sharti moja, kwamba kila mmoja wenu kila baada ya masaa 6 anywe kidogo dawa hiyo, na asipofanya hivyo atakuwa amekiuka masharti na atarudishwa huku, atapewa adhabu kali, na pia atakuwa ameifelisha jamii yake, kwa sababu itakosa mtu wa kuwafundisha zile tabia za wanadamu. Tumeelewana hapo?
Rabeka mtukufu mfalme.
Nafikiri mpaka hapa nimekwisha limaliza tatizo. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka, kila mmoja akatimize wajibu wake. Nafikiri mpaka hapa nimekwisha litatua tatizo. Kilichobaki sasa, mwende mkawasisitize waweze kufanya vizuri.
Mwanangu, unatoka hapa kwenda nchi kavu kwa ajili ya dhumuni hili la kusoma, na hapa mnatoka mkiwa watatu, kuna kaa, kuna pweza na sisi samaki.
Be mama.
Kwa hiyo pweza anatafutwa mbali na kaa anapatikana mbali. Sasa nataka jamii yetu inyanyuke kwa kidedea katika haya mafunzo unaenda kujifunza, kwa sababu jamii yetu imekuamini na ikateua mimi binti yangu ndio utoke uende ukajifunze, usije ukaniangusha. Natamani ushindi huo wa kwetu. Sawa binti yangu?
Sawa mama, na pia nikuahidi nitasoma kwa bidii na nitakifuata kile kilichonipeleka.
Kwa hiyo nataka tutawale, yaani ukitawala ukiwa mshindi katika hawa watatu mlioenda, ina maana sisi tutatawala hii bahari. Niahidi mwanangu, utaleta ushindi katika jamii yetu.
Ndiyo mama, na pia nakuahidi sitakuangusha. Nitafanya kama ulivyoniambia na nitakifuata kile kilichonipeleka.
Sawa sawa binti yangu.
Jamii inakutegemea, ukiacha mimi ni mzazi wako, na hata vivyo ukituangusha, yani wale watainuka kidedea, mimi nitanyong'onyea sana na sitajisikia vizuri, kwa sababu bahari ni mali yetu. Samaki, kuwa makini, jiepushe na vishawishi ambavyo havieleweki, fata kilichokupeleka.
Mwanangu Mima, unafahamu kabisa nakupenda.
Abe mama. Najua mama.
Tena nakupenda sana. Ila mwanangu, nataka nikupe usia mmoja. Na endapo utafanyia kazi, naamini kabisa utakuwa katika anga nyingine ambayo inayotisibu mapambano haya matatu.
Najua mama.
Ambayo utakuwa ukapambane nayo kwa hali na mali, ili katika mapambano matatu upate pambano hili ni moja ambalo utakalo kufanya wewe uwe mshindi katika pambano hili.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Na lingine mwanangu, unapoenda kuingia katika mashindano ambayo ni ya darasani, jitahidi sana kumsikiliza mwalimu wako. Jitahidi sana kuweka kumbukumbu zako katika maelezo utakayokuwa unaeleza na mwalimu wako. Jitahidi sana sana mwanangu, ili tupate ule ushindi, kwa sababu ushindi utakaopata ndio kila kitu kwetu. Leo tutawala vitu vyote tunavyoviona katika ulimwengu huu. Na sisi sote wafalme kama wanavyoitwa wafalme wengine.
Tena nitapambana kadri ya uwezo wangu na nitafanya vizuri na nitakuletea ushindi mamangu.
Nikuombe tu nikutakie kila la heri na safari njema.
Sawa mama.
Kamdoli mwanangu.
Abe mama.
Unaona ushindani uliokuwepo huko?
Ndio mama.
Kwa hiyo ninakutuma uende duniani. Unapokwenda duniani ukakifuate kile tu kinachokupeleka. Umenielewa? Naomba ukasome kwa bidii, ukamsome binadamu vizuri ili uje uokoe jahazi huko baharini.
Nimekuelewa. Na kuahidi nitafanya vizuri kuliko himaya zote hapa baharini.
Nimefurahi sana mwanangu na ninakuamini kwa sababu kule ukienda ukisoma vizuri, hii bahari yote tutaimiliki sisi, kwa sababu mwanadamu tutamjua anaishije, anataka nini, hataki nini. Kwa hiyo samaki na pweza wote watakuwa chini yetu. Na kuamini mwanangu, usiniangushe.
Sawa mama, nakuahidi hilo. Nitasoma kwa bidii na sitokuangusha.
Nakuamini sana mwanangu, na ndio maana nimejitoa muhanga ili uende duniani. Sawa mwanangu, huu mkono ninaokupa mwanangu ni wa baraka. Naomba uende ukasome kwa bidii, ukamjue binadamu vizuri, ili jamii yetu iheshimike. Umetuona tulivyokuwa wengi, tuko wengi sana. Usituangushe mwanangu.
Sawa mama.
Ukiniangusha mimi, umewaangusha kaa wote waishio baharini. Umenielewa?
Nimekuelewa mama, na sitawaangusha. Nitafuata maneno yako.
Nimefurahi sana mwanangu. Uende salama mwanangu.
Sawa mama, na wewe ubaki salama.
Fish love, penzi la samaki. Sauti za Fish love, kama wimbo bahari hunema. Bahari hunena kwa wanaosikia. Chini ya maji kuna siri hazionekani kwa macho, mawimbi yanabeba sauti za waliopotea na walioteuliwa. Bahari haijiulizi majina, huuliza mioyo na moyo ukijibu. Safari huanza kimya kimya. Sauti za kina zinaniita, zinaniita bila maneno. Sauti za kina zinaniita, niende.
Harufu ya chumvi, lakini zinasikika kelele nyingi sana za mioyo yenye hisia.
Alafu binadamu wanaishi karibu karibu sana, yaani hakuna hata sehemu ya kujificha, hata sijui kwa nini.
Hey, hey.
Oh, wow, wanafunzi wetu karibuni. Msiogope, karibu. Twendeni.
Sauti za kike za mbali kama wimbo bahari unema. Bahari hunena kwa wanaosikia, chini ya maji kuna
Hello. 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 Okay. This is just a normal sinking. We have water vapor here. Yes. See? Yes. Okay. We have land? Yes. We have land? Yes. And we have sun. Yes. You get me? Yes, teacher.
Sadeni samani.
Okay.
Nina ugeni.
Ndio.
Kwa nilikuwa naomba niwatambulishe kidogo, samani kwa kukatisha.
Okay, no problem. Just continue.
Hello students. Hello. Jamani, tusikilizane kidogo. Hapa mbele kama mnavyoona tuna ugeni. Hawa hapa ni wanafunzi wapya. Kwa hiyo naombeni ushirikiano wenu, muwasupport.
Karibuni, sikieni mko darasa lenu kabisa kwa huru. Wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa, wewe mwingine njoo hapa eh. Ah, karibuni sana.
Sheria za bahari hazivunjwi, hazijadiliki.
Asante sana.
Okay, thank you. Hello, students. Hello. Are we together? Yes. Okay, let's continue. Okay, so somebody can tell me what this situation happened?
Kabla ya mapenzi tulikuwa amri. Fish love, penzi la samaki.
Mwalimu Dennis.
Naam mwalimu.
Nimekuita hapa kuna jambo moja nataka nikwambie.
Ndio.
Hawa wanafunzi wageni waliokuja matumaini yao yote yako juu yako wewe.
Mwalimu. Kila mwanafunzi hapa anitegemea mimi, na hata pia wanafunzi wapya mimi nawachukulia kama wanafunzi wengine. Sijajua unamaanisha nini hasa.
Hapana, na maana ya kama wengine.
Aha. Basi sawa mwalimu, kwa sababu ni jukumu langu kuwapa elimu bora, na kuahidi mwalimu nitalitimiza hilo na nitahakikisha kila mwanafunzi hapa shuleni kwako anapata elimu iliyo bora. Mimi nipo tayari bega kwa bega, kila mwanafunzi apate elimu bora Kila mwanafunzi apate elimu sawa na mwanafunzi mwingine. Kwa hiyo nikuondoe tu hofu mwalimu, niko makini katika hili. Hivyo basi mwalimu, nakuomba sana sana, kama tutakuwa tunatoka kidogo, sisi binadamu pia tukumbushane.
Sawa sawa.
Kama kuna jambo lolote mwalimu, tafadhali naomba usisite kuniambia.
Sina wasiwasi.
Basi sawa mwalimu.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Haya, unaweza kwenda.
Asante. Ni wanafunzi, mbona siwaelewi? Eti halafu mnanitisha.
Sir Dennis, sisi hatukutishi, na ukitaka tukutishe, tutakutisha kweli.
Sir Dennis, ninachotaka utambue kwamba sisi sio viumbe wa kawaida, labda tu tukwambie ukweli.
Ujue mna masiala nyinyi. Eti
Unacheka? Sisi hatukutanii, tupo serious.
Mima, fanya kazi yako, muonyeshe kwamba sisi ni akina nani.
Kabla
Sir Dennis, sisi tumekuja duniani kwa lengo moja tu, kwa kutambua elimu ya binadamu na maisha yao kiujumla.
Sir Dennis, na mwalimu aliyochaguliwa kutufundisha hiyo elimu ni wewe na sio mwingine.
Hapana, hapana. Na kwa nini mnichague mimi? Kwa nini eh?
Kwa sababu wewe ndio unatambua vizuri elimu ya majini.
Okay, sawa. Nimekubali. Lakini nina ombi moja. Tafadhali. Nimekubali lakini iwe siri yetu. Asijue mwalimu mkuu, hata mwanafunzi yoyote asijue. Kwa hiyo iwe siri kati yangu na nyinyi. Mwanafunzi yeyote asijue siri hii. Tafadhali.
Sir Dennis, tutafanya hivyo na itakuwa siri endapo utafanya vile tunavyotaka sisi.
Sawa, mimi nimewaelewa, naomba mniachilie. Achisha.
Bahari unena wanaosikia. Chini ya maji kuna siri hazionekani kwa macho. Mawimbi yanabeba sauti za waliopotea na waliotuliwa.
Ni ajabu kweli yani.